Yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Ma forteresse, c'est toi, Jésus. Mon bouclier, c'est toi, Seigneur. Que ta puissance descende sur nous. L'onction divine comble mon cœur. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Ma forteresse, c'est toi, Jésus. Mon bouclier, c'est toi, Seigneur. Que ta puissance descende sur nous. L'onction divine comble mon cœur. Adorer, oh, avec nos voix, Seigneur. Oh, pour t'adorer, Seigneur Jésus, me voici. Pour t'adorer. Oh Seigneur, pour t'adorer, pour t'adorer, Jésus. Oh Seigneur Jésus, me voici. Haleluya. Tunabariki Mungu mchana wa leo tena,
We bless our God again today
sababu ametupatia nafasi ya kuweza kumwabudu
because He gave us the opportunity to worship Him
na kuweza kusikiliza neno lake pia.
and to hear His word again.
Bwana asifiwe.
Glory to God.
Nitakusihi sana uwe ndani humo ndani ya kanisa,
I will really ask you to be inside here in the church.
ujikaze sana ukokote mafikiri yako yote hapa,
Make your best so you can bring here your thoughts,
na tuende pamoja katika neno hili,
so we can go forward in this word together.
na bila kukawia tunaenda kusoma neno la Mungu,
So without wasting our time, I'm going to read the word of God.
na tunafungua Biblia zetu katika kitabu cha Waefeso.
We're going to open our Bibles in Ephesians.
Tunasoma Waefeso sura yake ya 5
Reading Ephesians chapter 5.
na tunasoma mstari wake wa 16 na 17.
We are opening our Bible on the verse 16 and 17.
Ni hapo neno la mchana wa leo tunaenda kulitoa.
This is where we're going to receive the word of God.
Sijue kama ulikuja na Biblia kanisani.
I don't know if you came with a Bible in the church.
Na basi tupate msomaji, karibu ndugu.
Waefeso 5:16 17, nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mkikomboa wakati, kwa sababu siku hizi ni za uovu. 17. Kwa hivi msio wajinga, lakini wenye kufahamu mapenzi ya Bwana. Amen.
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 Ungelisema amen kubwa, sababu neno hili si langu mimi,
Amen.
This word is not for myself.
lakini ni neno la Mungu kwako asubuhi ya leo, na ni neno ambalo limenijia
This is the word of God for you. And this word came to me.
na Mungu amependa kubariki na neno hili kunipitia mimi hapa.
And God wants to bless you through this word.
Alafu usinitazame mimi, na labda usingelinisikiliza mimi sana, sababu ukikuwa unanisikiliza mimi na kuniona sana, utapenda uanze kufanya madetail fulani fulani.
Don't look at me. You couldn't even hear from me. Because if you can hear from me, you will start going through details.
Lakini nitakusihi wakati mimi niko nazungumza neno hili, uingie ndani ya roho yako na kuanza kuambia Mungu nini unatafuta kunizungumzia,
But I will ask, as I'm saying this word, go in your heart and tell God, what do you want to tell me?
sababu si mimi hapa ninazungumza, lakini ni Mungu anazungumza ndani mwangu.
Because not me who is saying, God saying in me.
Ungelisema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Tumeshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili.
We have praised God for this word.
Na asubuhi ya leo tunatafuta kuzungumzia kwa ajili ya kugomboa muda.
And we want to talk about getting our time.
Tunajua muda ni nini.
We know what is time.
Labda ungesema muda ni sekunde moja, labda ni miniti moja, labda ni saa moja, lakini muda ni zaidi ya hiyo.
You may say it 1 second, maybe it's 1 minute, maybe it's 1 hour. But the time is more than that.
Muda inaweza kuwa ni period fulani ambayo iko mbele zako, na Mungu anakuambia asubuhi ya leo eti unahitaji kuigomboa.
A time can be a period that is in ahead of you. And God is telling you today that you need to take most of it.
Ni muda fulani ambao uko mbele yako, na usiukamate kama vile ovyo tu, sababu ni ya maana sana mbele za Mungu.
It's a time ahead of you, and you shouldn't take it careless, because it's very important in the presence of God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua nchi hii ambayo tumeingia hapa, wanajua kitu kimoja ambacho ni cha lazima sana katika maisha yao, ni muda wake.
You know the time where we, the country where we are, they know one thing that is important. It is time.
Mtu akikupatia muda wake, yaani anakupenda.
If someone gives his time, that he loves you.
Ndio maana hata wanasema eti muda ni pesa.
That's what they say. Time is money.
Wanajua kwa nini wanasema muda ni pesa.
They know why they say time is money.
Lakini sisi mahali tumetoka, tunapenda tugomboe mambo mengine.
But where we came from, we always care about other things.
Wewe unatazama pesa, lakini haujui mahali pesa zinatoka.
You see money, but you never know where money is coming from.
Unatazama gold na haujui gold inatoka wapi.
You can see gold. You don't know where gold is coming from.
Lakini mbele ya kupata gold unahitaji kwanza kusacrifice muda wako.
Before you get catch gold, you need to give your time.
Unahitaji kutoa muda wako mbele upate hizi pesa.
You need to give your time before you receive money.
Na hii sisi kama vile Wakristo, wakati tunaingia katika maisha ya kiroho, tumesahau pia kugomboa muda wetu.
As Christians, when we go in spiritual life, we forget how to get our time.
Ndio maana Paulo amewaandikia Waefeso eti tugomboe muda wetu.
That's why Paul is writing Ephesians. Say, please take your time.
Tunahitaji kuukeshea na kuugomboa.
Gain your time. Watch your time.
Ndio maana kwa mstari wa 17 hapo anasema eti tusiwe kama vile watu wasiokuwa na akili,
On the verse 17, that we shouldn't be like foolish people.
sababu ni mtu tu mwenye hana akili ndio hajuake wakati gani wa kufanya kitu gani.
It's only a foolish man will never know when is to do what.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati utakapogundua ya kwamba hii ni muda ya kufanya kitu fulani, utakuwa umepata neema kubwa sana.
When you will discover that this is the time to do this, this will be a grace upon you.
Kuna muda ambao unahitaji kuomba, lakini wakati umepitiwa hiyo muda unashindwa kuomba.
There is a time you need to pray. And if you lose this time, if you miss this time, Paul is saying,
Paulo anasema hivi, eti usiwe kama vile mtu asiyekuwa na akili.
don't be like a foolish person.
Ni kusema ni yule tu mwenyewe hajue kwamba ni muda wa kuomba, anafanya mambo mengine.
That means the person who do not know, who doing something else.
Paulo yeye anamfananisha kama vile mtu asiyekuwa na akili.
Paul is saying that this person is foolish.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Wazungu kama wamejikaza kwa sayansi
If the white people have made their best in sciences and in technology,
hata na teknolojia yao, kitu moja hawajaweza kufanya ni kurudisha saa nyuma, ni kurudisha muda ambao tuko saa hizi, kurudisha nyuma, sababu historia inabakia historia na present inabakia present, na future ambayo inatungoja bado ni future tu, hautaibadilisha kamwe.
the one thing they never do is to take the time backward. The time we are now, to take it backward. Because the story is story, and the present is the present, and the future is the future. You will never change this.
Wamejikaza wafanye sijui masateliti, wamejikaza wafanye vyombo sijui vya namna gani, lakini saa hizi hawezi kusema eti badala sijui ya 2014,
They have tried to make satellites. They have tried to do something, but now they have never said after 2014,
okay, tukue sasa 1920.
then we're going to be already 2019.
Haitawezekana kamwe, sababu muda wa Mungu ambao umetia pale ni pale unatembea jinsi Mungu anavyotaka.
No, it will never happen. Because the time of God that is there. This will work according to the will of God.
Na kwetu ujumbe ni kwamba muda ambao tuko tunauishia tunahitaji kugomboa, na watu wengi hawajui kugomboa muda wao.
And our message is, the time we are passing through, we need to take care of it. And most of us do not know how to gain time.
Badala ya kugomboa muda, Wameupoteza muda wao.
Instead of Time, they are losing their time.
Na asubuhi ya leo tunatafuta kuangalia namna gani Wakristo wamepoteza muda wao.
And this morning, we want to see how believers are losing their time.
Sisi kama vile Wakristo, Mungu ametuita kwa kufanya kazi, kwa kufanya jambo kwa wakati wake, lakini tumefanya mambo mengine badala ya kugomboa huu muda.
As our believers, God has called us to do the work, to do something at His own time. But we are doing other things instead of getting this time.
Wakati haugomboe muda, unaupoteza.
When you do not get time, you're losing it.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nilimpenda mtumishi wa Mungu huyu Paulo, akawaandikia wa vijana hivi kwa Timotheo wa pili sura yake ya 4 mstari wa 12,
I really love this man of God, Paul. So he sent a message to the youth. If you read 2 Timothy chapter 4, verse 12, he said to them, and nobody should neglect your youth.
akawaambia ya kwamba na mtu asidharau ujana wako. Sababu gani aliwaandikia hivi?
Why is he saying this?
Sababu alijua ya kwamba wakati wa ujana ni wakati wa kufanya mambo ya ujana.
Because in this time of youth, it's time to do things of youth.
Tunawaona wengine wamekwisha kupitisha miaka, alafu ndio wanaanza kufanya vitu ya waadolesa.
We are seeing other people, now they have lost time. Now they are doing things like
Ni kusema teenagers.
teenagers.
Wanakumbuka sasa, ningelikuwa kijana saa hivi ndio ningelifanya jambo fulani.
Now they remember, if I was a teenager, now I could do this.
Lakini kuna mambo ambayo wakati uko katika huo ujana unahitaji kuifanya, na wakati hauifanye, wakati utakumbuka ukiwa tayari mzee, utakuwa tayari umepoteza muda wako.
But there are things, when you are in youth, you need to do it. And when you're not doing it, when you be old, you've lost your time already.
Akawaandikia vijana hivyo, eti ni mzuri ya kwamba mtu asidharau ujana wenu.
And now he's sending a message. It's good that nobody should neglect your youth.
Na mimi natafuta kuambia asubuhi ya leo, ni mzuri ya kwamba mtu asidharau Ukristo wako.
And I want to tell you today, it's good someone should not neglect your Christianity.
Kama uko Mkristo, fanya mambo ya Kikristo, juu usiregrete kesho wakati parapanda itapiga eti oh, walikuwa wanazungumzaka tu, oh, walikuwa wanaimbaka tu, oh, mbona nilikuwa na muda mzuri ya maombi.
If you're Christian, do things of a Christian so you may not regret after. When Jesus will come, oh, they were saying about it. They were singing. Oh, I had a good time for prayers.
Kumbe peke yako ulicheza na muda wako.
But you have even neglected your time.
Kumbe unahitaji kufanya kila kitu kwa wakati wake.
You need to do everything at this opportunity.
Watoto wakati tuko tunawaambia wasome na ni muda wa kusoma, wao wanawaza ni mzao uko nafanya.
When we are telling kids to study and the time to study, they think you're joking with them.
Mimi nazoea kuambia watoto wangu hivi, kama muko mnasoma, hamuko mnaisomea mimi, muko mnajisomea wenyewe.
So I always tell my children this. If you study, you are not studying for me. You're studying for yourself.
Sababu mimi ninaweza tu kuregrete siku moja eti oh, Mungu wewe mtoto wangu akusoma, lakini ile ni yako bado.
Because one day I may regret. Oh, my child did not study. But that is yours.
Wewe ndio mwenyewe utajuri na ile masomo yako siku moja.
You the one who's going to rejoice with those studies.
Kama utakumbuka kunisaidia na kidogo, lakini faida ya masomo yako ni yako wewe.
If you're going to remember me with something, but the benefit of your studies are yours.
Ndio maana wakati wa kusoma unahitaji kusoma, wakati wa kutumika isiwe ndio saa ya kulala usingizi, wakati wa kutembea isiwe ndio wakati wa kuikala, na wakati wa kuikala usitembee.
The time for study, we need to study. Time to work, not the time to sleep. The time to walk, not the time to sit down. And time to sit down, don't walk.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Tunahitaji kugomboa muda wetu wapendwa,
We need to gain our time.
na wakati tumegomboa muda wetu, tunapofanya kile ambacho tunahitaji kukifanya, wakati Bwana wa kazi atarudi, atatukuta tukifanya kile ambacho tuko nafanya.
And when we have gained our time and do what we have to do, when the master will come, he will find us doing what is right.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alafu asubuhi ya leo nilipenda tuzungumzie mambo haya manne tena
Now this morning, so we want to speak about four things that make that people lose their time.
ambayo yanafanya ya kwamba watu wapoteze muda. Njia ile ambazo zimefanya ya kwamba watu wapoteze muda wao.
Four ways that have made people to lose their time.
Na jambo la kwanza tunaenda kulisoma katika Mathayo sura yake 25.
And the first one, we are going to read it in Matthew chapter 25.
Mathayo
Matthew
25 mstari wa 24
25 verse 24.
na tunaishia kwa mstari wa 27.
And we read it up to 27.
Karibu ndugu kwa Biblia tukufu ya Swahili
Welcome, brother, with the holy language to read that word.
kwa kusoma andiko hilo.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naye aliyepewa talanta moja alikuja akasema, Bwana, nilikutambua ya kama wewe ni mtu mgumu, ukivuna pahali usipopanda na ukikusanya pahali usiposambaza. Na niliogopa, nikakwenda na kuficha talanta yako katika udongo. Tazama, unayo ilivyo yako. Lakini bwana yake akajibu na kumwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kama ninavuna pahali nisipopanda na kukusanya pahali nisiposambaza. Basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa wabadilisha fedha, mimi nikikuja Ningalipata iliyo yangu na faida yake. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Praise God.
Hili ni neno la Mungu.
This is the word of God.
Ni Yesu Kristo anazungumza na wanafunzi.
Jesus Christ is talking to his disciples.
Hapo anawapatia mifano.
Now he's giving them samples.
Anawaambia ya kwamba ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu ambaye alikuwa na mali zake na akatamani kufanya safari.
Now he's telling them the kingdom of God is like a businessman. So he wanted to go away on journey.
Na wakati ametamani kufanya safari, alikuwa na talanta, na hizi talanta akatamani azigawie wafanyakazi wake.
So when he's going away on journey, so he had talents. And he wanted to give this money to his servants.
Akachagua watu watatu, na kwa watatu hawa Biblia inasema eti mmoja wao watatu akampatia talanta 5, mwingine akampatia talanta 2, na mwingine akampatia talanta 1.
He chose three people. And in among these three people, one of these three people gave him 5 talents, and another one 2 talents. And he gave the one to one person.
Na alijua ya kwamba hawa watu nimewapatia kazi, na wakati nitakaporudi, nitakapowaomba raporo ya kazi, watakuwa na kile cha kunipresente.
And he knew that I'm giving this work to these people. And when I come back, when I will ask the report for the work, they will have something to give me back.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kila bwana wa kazi wakati anapoangazia watu ndani ya kampuni yake, anatamani watu wafanye kazi.
Every master, when he gets employees in his company, he will I want these people to work.
Kila mtu anampatia responsibility za kufanya.
He will give each of these people a responsibility.
Kwa yule ambaye ni driver, yule ambaye anahitaji kuongoza gari, anampatia gari, anampatia kifunguo.
And who is the driver? The one who is a driver, he will give him a car. He will give him the car key.
Ni kusema huyu wakati bosi anatafuta kutoka, wale ambao wanafanya hizi kazi kama vile wakina Papa Martin wanajua jinsi wakati bosi anatoka ndani ya office, na yuko pale na kifunguo chake tayari, anajua bosi anatamani kwenda.
This one, when the boss wanna go, those who are doing this work like Papa Martin, when the manager is out of the office, he has his key. He need that the manager wanna go somewhere.
Mara moja anaingia ndani ya gari, anawasha gari, anaenda mahali ambapo bosi anapotaka.
He will go in the car. He will make the car ready. He start it and go where the manager will ask him to go.
Anafanya kile ambacho bosi wake anachokitaka.
So he's doing what the manager asked him to do.
Na akimwambia enda nyumbani, wewe unikamatie mke wangu na watoto, wewe unifanyie kazi hivi, ni bosi wake anampatia hiyo kazi.
And he says, go home. Bring my kid and my wife. Go and do this one. This is the manager saying.
Wale ambao wanakuwa ndani ya maofisi wanakuwa pia na responsibility fulani wanawapatia.
Those who are in the offices, they have some responsibilities.
Wewe kazi yako ni kufanya sijue budget ya hii mwaka.
For you, it's you to work upon the budget.
Wewe kazi yako sijue ni kufanya ripoti gani.
For you to work upon the report.
Kila mtu ana kazi ambayo anafanya.
So every individual has his own work.
Na mara kwa mara wakati uko unafanya hiyo kazi, bosi hata kwambia fanya sasa hivi, fanya sasa hivi, fanya tena hivi, fanya tena hivi.
And most of the time when he's doing this, he will not tell you, do this, do this again, do this again, do this again.
Lakini mara mingi wanakuachia kazi ufanye jinsi unavyotaka.
They will leave you this work. So you can be independent.
Ufanye kama utaenda uende.
And if you want to go, you can go.
Silivyo mapagati.
Is it like this?
Wakati unakuwa ndani ya hiyo kamio yako, haukuwake na bosi wako ndani ya kamio.
When you're driving your truck, you don't work with your manager in the truck.
Unaenda ukisema leo natambuka Montreal tende Quebec.
You will go in Montreal until Quebec.
Ile ukipanda unaenda.
If you want, you can go there.
Lakini wakati ya rapport ndio saa yenyewe ndani ya kazi unasema no, haukufanya kile ambacho ulipaswa kufanya.
But when you bring the report, then he can say, you did not do what I asked you to do.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu bwana wakati pia anauachia talanta.
When he gave him his money,
Biblia inasema eti huu wa talanta 5 akatumikisha talanta zake 5 na akapata zingine talanta 5, na kwa jumla zikakuwa 10.
the Bible said the one who had 5 coins, he used all the 5. And then he gave more 5 talents, and they became 10.
Huu wa talanta 2 pia akatumikisha talanta zake 2, na kwa jumla ya yote tena zikakuwa 4.
And the one of 2 talents used this talent, and in total he gained 4.
Eti huu wa moja akasema hivi, eti huyu jamaa mimi namjua sana, anaenda vunia mahali ya kupanda, mimi namjua tu, nilikuwa najua tu.
And the one who had 1, oh, I know this man. He already reaped where he didn't sow. I know. I already know.
Na hii imekuwa Kiswahili ya watu wengi sana.
So this is even a language for many people.
Watu wamependa kusema hivi, wakati unaposema jambo fulani, nilikuwa najua kama utasema hivi.
People always say, when you say something, I knew you could do this.
Unapofanya jambo fulani kidogo, nilikuwa najua utafanya tu hivi.
When you want to do something, I knew you could do this.
Au ulijua namna gani?
How did you know?
Tulilagana kama nitafanya vile.
Have I taught you that I will do this?
Kumbe unakuwa unapoteza muda wako bure.
That means you're wasting your time.
Badala ya kufanya ile ambayo nakuangalia kufanya, wewe kazi yako ni kuangalia wengine.
Instead of doing what you have to do, your work is to watch other people.
Akijikwaa kidogo, nilikuwa najua kama tu atajikwaa.
If you fail a little bit, oh, I knew that he could fail.
Akikamata microphone aimbe vizuri, nilikuwa najua tu kama ataimba mbaya.
If he took a microphone and didn't sing well, I knew he couldn't sing well.
Nikihubiri vibaya tena, nilikuwa najua tu kama atahubiri vibaya.
If I preach wrongly, I knew he could preach like that.
Ulijua namna gani?
How did you know?
Kwa nini umepoteza muda wako kwa kwanza kuangalia ile ambayo nilifanyaka zamani na unaipitia kupreza hasa hii, na unapenda tu niendelee kufanya hivyo badala ya kukua kupreza wewe na kuanza kuomba Mungu nini unataka nifanye saa hizi.
Why are you wasting your time? To see what I've done long time ago, and then you are putting in my presence, and you want me to do the same. Instead of being the present and pray, God, what do you want me to do?
Komboa muda wako, achana na ile ambayo
Get your time.
Thing that made him to not do the work.
Ambayo ilituma hakufanya kazi. Akasema mimi najua tu huyu jamaa anaenda kuvunia mahali ya kupanda.
I know. This manager, we always reap where never sow.
Ulijua namna gani kama anavunaka mahali ya kupanda?
How did you knew that?
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Jambo lingine, wakati alikuwa anaanza kumpatia rapport, wakati bwana wa kazi yuko anamuuliza, eti unajua nilikuwa na woga.
Another word. Now, when he was giving the report, when the master is asking him, you know, I was fearing.
Na hii watu wengi wamefanya kwamba wao na woga wa kufanya kazi ambayo wanahitaji kufanya.
And the people, all many people are fearing to do the work that they are called to do.
Unajua unapoteza muda sana wa kutokufanya kile ambacho unapaswa kufanya.
You know, you're wasting much of your time by not doing what you had to do.
Haufanyi kazi, unabakia bure.
You are not doing the work, you start nothing.
Unasema mimi nitakuwa tu pale observateur.
I'll be the observer.
Lakini Mungu yeye anahitaji ufanye jambo.
But God wants you to do something.
Ile observateur yako itakupatia juu, itakupatia hukumu.
Your observer, it will give you judgment.
Kama vile huyu jamaa wakati hakuweza kutimiza ile ambayo bwana wake alimwambia kufanya.
Like this man, when he didn't accomplish what his master asked him to do, the Bible says,
Biblia inasema hivi, eti wakati bwana wa kazi aliona hivyo, akawaambia tu wafanyakazi wengine, eti hebu mchukue na mumtupe ndani ya ziwa la moto.
when the master saw this, he told the others, say, take him and then take him into fire.
Ni kusema wakati haufanye kazi, haufanyi kile ambacho unapata kufanya, unabakia bila kufanya na unaanza kutia visingizio, unafanya jambo mbaya sana.
That means if you're not doing the work, you're not doing what you're supposed to do, you stay without doing, and then bring excuses, you are doing a wrong thing.
Wakati bwana wa kazi atakuuliza, hautakuwa na watakupatia kama vile ripoti.
When the master of the work will ask you, you will not have a right report.
Na watu wengi wamepoteza muda wao kwa njia hii, hawafanyi jambo lolote, wanabaki wanapachika mikono, wanabaki wakiangalia wengine wakifanya, na kazi yao ni kusema mimi najua hata mimi nafanya hivi havitakuwa hivi,
And many people are losing their time in this way. They are doing nothing. They are just staying. They are just seeing other people doing. Oh, I know I cannot do that.
hata mimi nafanya hivi, nilikuwa najua tu.
I knew even if I do that.
Lakini asubuhi ya leo neno ni kwako ya kwamba usipoteze muda wako kwa njia hii.
But this morning, this is your word. Don't waste your time in that way.
Fanya kazi ndani ya nyumba ya Bwana.
Do a work in the field of God.
Shamba la Mungu limeiva na wavunaji wamekuwa wachache, na Bwana amekuita uwe pamoja na wavunaji.
The field of God is ready. The harvest is ready. And God is calling you. And come with these reapers.
Kazi yetu ni kuvuna, kazi yetu ni kufanya kazi ndani ya shamba la Mungu.
Our work is going to harvest. It's going to harvest the work of God.
Unahitaji kuwaita wale ambao waokoke.
We need to call those who are not saved.
Unahitaji kujipatia kazi ndani ya Mungu, ndani ya kazi ya Mungu.
We have to have a work in the work of God.
Ambia Mungu, Mungu nifanye na mimi nini?
Tell God, what can I do?
Kama huwezi kuimba unaweza kufagia.
If you cannot sing, you can even mop here.
Dimanche passé nilikuwa hapa na watu wakati wameondoka wote,
Last Sunday I was here, and when after everybody was gone, and here it was very dirty.
na tuliacha uchafu mingi sana hapa kanisani. Nikakutana na mama mmoja peke yake tu alikuwa anafanya usafi kanisani.
I found here one woman. One woman, she was cleaning here.
Nikajisikia kama vile nimsaidie.
I was feeling, let me help her.
Akaniambia, no papa, wewe uende, hii ndio kazi yangu mimi.
She said, Pastor, this is my work.
Mimi najisikia niko bien, niko comfortable wakati niko nafanya hiyo kazi.
This is not your work. I feel good when I'm doing this.
Anajisikia mzuri wakati niko nafanya hiyo kazi yake.
I feel good when I do this.
Eti no, wewe uko na kazi yako nyingine ya kufanya, na mimi hii ndio yangu.
Pastor, you have your own work, and this is my work.
Na wewe kazi yako ni nini?
And what is your work?
Labda kazi yako ni kusema labda nikitoa hiyo sadaka, mimi najua tu watazikula.
Maybe your work is, if I give this money, they will eat it.
Najua tu hawatazifanya kazi.
They will never do anything.
Nikienda imba pale, mimi najua tu watanicheka.
If I go to sing there, I know they will laugh at me.
Nikikuwa sijue hiki na kile, mimi najua tu hawatapenda.
Oh, if I don't know this, they will never love it.
Lakini usipoteze muda wako.
But don't waste your time.
Fanya kazi ndani ya nyumba ya Mungu.
Do the work in the work of God.
Fanya kazi ndani ya shamba la Mungu.
Do the work in the field of God.
Sababu Bwana wa kazi wakati atakaporudi atakuuliza.
When the master of the work will come, he will ask you.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Usiwe mtu wa kutegatega, kutega wengine.
Don't be someone who make trip.
Na sababu najua wale ambao wanasemaga, nilikuwa najua tu atafanya hivi.
Oh, you're making a trap, so
Nikusema hao wanakuwa wanatega wengine.
they have make a trap there beside you.
Na kwa bahati mbaya tu ukianguka mwile mtego, nilikuwa najua, unapoteza muda wako bure.
But any by chance if you fail in, oh, I was waiting. You're wasting your time.
Mungu angekusaidia sana.
May God help you.
Jambo la pili ni kwamba watu wanapoteza muda kwa kutokufanya kile ambacho walipaswa kufanya.
And the second thing, people are wasting their time by doing what they could do.
Ni kusema wako na jukumu ya kufanya jambo, lakini wanafanya jambo lingine.
That means they are allowed to do one thing, but they are doing another thing.
Badala niende nipige muziki ambao Mungu aliniitia,
Instead of going and play music,
mimi napenda tu mpaka nikuwe mhubiri.
I want to be a preacher.
Na inaweza kuwa ni kazi ya Mungu, unawaza ni kazi ya Mungu.
Of course, it's the work of God.
Lakini kila mtu ana kile ambacho Mungu alimwitia kufanya.
But everyone has what God called him to do.
Na wakati uko unafanya kile ambacho ungelipaswa fanya, unapoteza muda wako bure.
And when you're doing what you're not supposed to do, you're wasting your time.
Inawezekana muda wako ni kungoja watu hapa, kuwaingiza watu.
Maybe your time, your work is to wait people and take them in.
Na wakati watu wanaingiaka kanisani, hawakuone pale, yeye anaingia tayari kanisani amepungukiwa.
And when people go in the church, they don't see you there. And then he lose some Joy in you.
Inawezekana kazi yako ni kwenda kuwachukua watu manyumbani.
Maybe your work is to go and take people home to church.
Wakati huyo dada ataniona mimi Pastor Balingene ndio niko namchunga mgari,
And when that sister will see Pastor Balingene waiting, she will not feel blessed.
hata jisikia baraka sana. Ataenda tu kanisani, lakini ule mwenye papi mwenyewe ananibebaka.
But you say, Brother Papi who always take me, Brother Rocher when he takes me,
Ndugu Roshero sana kaka nibeba. Tunatembeaka mgari, tuko tunaenda kanisani tunafurahi sana.
we are rejoicing, talking to each other.
Ni kusema wewe tayari umekuwa baraka kwa watu wakati huko unafanya hiyo kazi katika uaminifu.
That means you are a blessing to people. When you're doing the work in faithfulness, you may do your best on the guitar.
Unaweza jikaza kwenye gitaa hapo. Unapenda tu upige gitaa.
You want to play guitar.
Lakini wakati mwingine atapiga, ndio wengine wanabarikiwaka.
May one other person will play. People will be blessed.
Wewe wakati uko unapiga, kumbe uko unaleta tu makelele.
When you play, you just bring noise.
Utaona watu wako wanasifu Mungu lakini hawajali.
People will be praising, but they don't care.
Na wakuimbisha sifa na mabudu.
And the person who praising, he's like, why don't you sing?
Anajikaza, mbona hamuimbe? Mbona hamupige mikono?
Why don't you dance?
Kumbe yeye habarikiwe.
He's not blessed because those who play there, they are not there.
Juu wale ambao wanapigaka pale hawako pale. Bwana tusaidie sana.
Praise God.
Wakati Mungu amekuitia kwa kazi fulani, hiyo inakuwa baraka kwa watu pia, na inakuwa baraka kwa Mungu.
When God called you on a job, that is a blessing to people. And it's a blessing to God.
Mungu amekuita kuhubiri Injili, wewe unasema hapana, mimi sitakuwa tena nahubiri.
God called you to preach the gospel. You say, no, I will not preach.
Unakaa pale, eti mimi nitakuwa tunajipigia yangu gitaa na wale wengine wakuwa na hubiri.
You stay there. I will play guitar. And the others will preach.
Kumbe huko unakwaza wengine sababu haufanye kazi
But you were anointing another people because you're not doing the work.
ambayo ulipaswa kufanya.
The work you're supposed to do.
Ingawaje umejichagulia nyingine, eti labda hii ndio haina mihali, labda hii haiko ndio ngumu.
Even if you choose something, maybe this, there's no problem there. No, this is not hard.
Ile nyingine nikihubiri mimi nasikia sauti inaenda.
Oh, if I preach, my voice will go.
Nikienda piga gitaa mimi nasikia vidole na luma.
Oh, if I play guitar, I see my fingers.
Sitakuwa tena nasipiga yangu gitaa.
I will not play guitar.
Sitakuwa tena nasimama kwa mlango, mimi nasikia mchoko sana pale.
I have to stand there, I'm tired.
Kwa maana nilikuwa naikala ku kamera za Papa Eugene.
I want to sit on that camera like Papa Eugene.
Wakati utaikala pale na image zako wakati zitaingia kwenye mtandao pale, watu wanasema hii image nani ndio mwenye alikamata?
When you sit there, and when we put your image on YouTube, they will say, what kind of image is this?
Mbona inakuwa potopoto sana leo?
Because image is not right.
Unajikuta unakuwa kikwazo sasa kwa wengine.
Then you become anointing other people.
Kumbe ulifanya kazi ambayo ungelipaswa kufanya.
Because you are doing what you're not supposed to do.
Ingawaje ni kanisani mwa Mungu, unafanya kazi ambayo unapaswa kufanya.
Even if the church of God, you're doing what you're not called to do.
Na hii andiko
And this is scripture.
tunaipata ndani ya kitabu cha Luka.
And we can find in Luke.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Luka sura yake ya 10 na mstari wa 38.
We are reading Luke chapter 10, the verse 18.
Luka 10:38, nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Wangali wakikwenda, samahani, yeye aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke fulani jina lake Martha akamkaribisha katika nyumba yake. Naye alikuwa na ndugu mwanamke aliyeitwa Maria, aliyeketi mbele ya miguu ya Yesu akisikia maneno yake. Lakini Martha alihangaika kwa kazi nyingi, akakuja kwake akasema, Bwana, hunikumbuki kwa sababu ndugu yangu ameniacha kufanya kazi peke yangu? Umwambie anisaidie.
Mwambie nisaidie.
Yesu akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika juu ya maneno mengi, lakini kitu kimoja kinachohitajiwa, na Maria amechagua sehemu iliyo njema, nayo haitaondoshwa kwake. Amen.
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 Endelea kusimama ndugu na tusomee Mathayo sura yake 26.
Read Matthew 26,
Tunaanza kwa mstari wa 38 pale
verse 38.
na tunaishia kwa mstari wake wa 40.
36.
38.
Halafu akawaambia, roho yangu ina huzuni sana hata kufa.
Akawaambia, Amen.
Kaeni hapa na kuangalia pamoja nami. 39. Akakwenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Ee Baba yangu, kama ikiwezekana kikombe hiki kinipitie, lakini si kama ninavyotaka mimi, lakini kama wewe unavyotaka. 14. Akakuja kwa wanafunzi wake, akawakuta wakilala. Akamwambia Petro, haukuweza kuangalia pamoja nami saa moja?
Amen.
Amen.
Tuishie kwanza hapo. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Wakati unapofanya jambo ambalo ulipasha kufanya,
When you are doing what you have to do, you're gaining your time.
unagomboa muda wako. Na wakati haufanyi jambo ambalo ulipasha kufanya, unapoteza pia muda wako.
And when you're not doing what you're supposed to do, you're losing your time.
Hii andiko ya pili ambayo tumeisoma ni Yesu Kristo mwenyewe na wanafunzi wake.
The second scripture we just wrote. This is Jesus with disciples.
Biblia inasema eti wakati wa mateso ulikaribia,
The Bible said the time of trouble came.
eti akawakamata wanafunzi watatu, Petro, Yohana pamoja na Yakobo.
He took three disciples, Paul, John, and James.
Yohana pamoja na Yakobo walikuwa watoto wa baba mmoja anaitwa Zebedayo.
And then John and James, they came from one family, one father.
Hawa ni watu watatu ambao Yesu alikuwa anajichukulia mara kwa mara, na yeye akaweka confiance ndani mwao, akajua eti kama hawa wengine wanalalaka, mimi nawazia hawa watu hawatalala.
So these are three people that Jesus was taking with him. And then he put his confidence in them. You know, if these others can sleep, I think this cannot.
Ni kama hawa wengine wanarevaka kufanya kazi, hawa wamoja wanajikazaka.
If other people can be distracted, the others will be ready.
Eti wakati anapanda nao kwenye mlima wa Getsemani, eti akaona ni vema nao auache mahali.
So when he went on Gethsemane, so he saw that it was good to leave them one side.
Na Biblia inasema eti wakati amewaacha mahali, akawaambia muombe pale.
When he left them one side, he said, stay and pray.
Ati muombe, sababu muda huu ambao tuko tunaupitia sasa hivi ni muda mbaya sana.
Pray because the time we are going through is a scandal time.
Ni muda ambao mwana wa Adamu wanatafuta kumshika na kumtesa, lakini mnahitaji kuomba.
It's a time that the son of man, they want to catch him. Now you need to pray.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Wakati jaribu imeingia, bila maombi hauwezi kuishinda.
When temptation came, without prayer you cannot overcome.
Ni wakati tu umeomba ndio unakuwa mshindi katika jaribu yako.
It's when you pray, now you become overcomer in your prayer.
Yesu pia akatambua hiyo na akaweka confiance yake ndani ya hao watu watatu.
Now Jesus knew this. So he put his confidence in these people.
Lakini jambo mbaya ni kwamba eti wakati Yesu amejitenga nao tena, na wakati anaenda kuwarudilia, anakutana wamelala.
But one wrong thing is, when Jesus went apart, and then he went to look at them, he found they were sleeping.
Badala ya kuomba wanalala.
Instead of praying, they sleep.
Na wewe uko hivyo labda ndani ya kazi ya Mungu, badala ya kufanya jambo fulani unafanya ingine.
And maybe you are the same in the work of God. Instead of doing one work, you're doing another one.
Biblia inasema hivi, eti Yesu akakuja akawaambia, oh, mbona mumelala?
The Bible says, now Jesus came. He said, oh, why are you sleeping?
Eti hamkuweza hata kuomba na mimi hata saa moja.
You didn't even pray with me even 1 hour.
Biblia inasema eti Yesu akarudia, akaanza tena kuomba, tena akarudia mara ya pili, akakutana tena wamelala, akawaamusha.
Then Jesus went back. And then he went to pray. Then he came on the second time. He found they were sleeping. And then he woke them up.
Eti tena akaenda akarudia mara ya tatu, wamelala tu.
And then he went on the third time. Third time they were sleeping.
Ndugu mpenzi, umelala sana.
Beloved, you've slept a lot.
Inawezekana uko unafanya jambo fulani ambayo haiko ndio Mungu alikuitia, na unajikuta uko unaifanya haitembei, na Mungu naye uko naangalia, uko na kuona huyu hata Mungu, mbona mimi nikompatia macho ya kiroho, aone ya kwamba hiki ndio mwenyewe anapasha kufanya, na wala asipoteze muda wake mwingi.
Maybe you're doing something that God never called you to do. And you're doing it, it's not going through. God is watching you. I'm giving him spiritual eyes to see that he can do this. And not wasting his time in this.
Unajua unaweza kuwa mahali na uko unapotezea muda wako pale.
You may be somewhere. You're wasting your time there.
Mungu anahitaji uwe mahali fulani, na wewe unajipeleka mahali pengine.
God wants you to be somewhere. And you're taking yourself another place.
Utakiana tu jirani compte nyuma, eti oh, mbona nimepoteza muda wangu bure.
Oh, you will just realize later, oh, why have I lost my time?
Bwana tusaidie sana. Kwa sisi wanafunzi tumeishi hiyo sana.
Praise God. For us as students, we have lived through this.
Kwa university pale ama kwa masomo zingine, utakutana mtu ameingia mfakulte ya pili, anakuambia hii ndio fakulte yangu ya tatu niko nafanya.
At university colleges, you know someone has gone in a second faculty. He said, I'm doing my third career.
Eti no, nilifanyaka droit.
I did law.
Ai, mambo ya kutembea nipoteza muda wangu bure.
I lost my time in his law.
Bo nilifanyaka sijue medicine, lakini sijapata kazi, haiko ndio nilipashaka kufanya.
I went in medicine. No, I shouldn't do this.
Lakini kumbe nilipasha kufanya restauration ama cuisine, na mule ndio baraka zake ziko.
Maybe he could even cooking and the blessings there.
Wakati iko na dharau, iko naangalia mafakulte, anaona kwa fakulte ya muziki.
And then when it's your music,
Anasema ile muziki ni ya kapeti sasa bonere basi.
this is expired, this is for Bonnet.
Mimi siwezi soma muziki ile.
Sorry, I didn't study that.
Uko naipatia watu wengine, kumbe na njoo yenyewe Mungu wewe anakuangalia.
Are you giving to other people? And God is preparing that for you.
Eti ukisoma hii muziki ndio mwenyewe nitakubarikia humu.
That if you study music, you're going to be famous.
Kumbe uko naenda kupoteza muda wako kwa mambo mengine.
So you're losing your time in other things.
Unapenda vitu vikubwa vya impression kubwa.
You need great, great things.
Eti mimi nilisomaka science politique, mimi nilisomaka law, mimi nilisomaka medicine.
I want to be a politician. I studied law. I went in medicine school.
Hizo matitre ndio unapenda.
So you need those titles.
Lakini Mungu amekuitia kwa mambo mengine.
But God is calling you on other things.
Anajua kama ungelisoma hiyo cuisine, wakati wa ministre wako na besoin wa cuisinier, wewe ndio mwenyewe wanahitaji.
He knew if you can go for cooking, when ministers, they need a cooker, they will need you.
Wakati wa diplomati wanahitaji cuisinier, wewe ndio mwenyewe wanahitaji.
When men, they need a cook, they will need you.
Wakati sijue watu gani wanahitaji, president anahitaji.
When a president needs a cook,
Mungu anakutosha mavumbini na anaenda kuikalisha pamoja na wakubwa.
God will take you out of this place and He will bring you with great people.
Alafu usipoteze muda wako.
Don't waste Your time for what you're doing.
kwa yale ambayo unayafanya. Kama unajua ni Mungu amekuitia pale, ninakuhimiza kupashikilia sana.
If you know God called you for that, I encourage you to take it.
Ingawaje watu watasema eti ile haikutaa, ile haikuenea.
Even if people will say no, how comes you doing this?
Wewe mtu tu hivi unaweza fanya vya hivi. Lakini kama uko na confidence ndani mwako eti hii ndio Mungu aliniitia kufanya, baraka zako nazo ziko ndani mule.
But if you're confident that God called me to do this, your blessing will be there.
Bwana kubariki sana.
May God bless you.
Jambo la tatu ni kufanya jambo vibaya.
Now the third thing is to do something wrong.
Unafanya jambo lakini unaifanya vibaya, na hii watu hawapendake waambiliwe.
You're doing something, but in a wrong way. And the people will never accept to be taught.
Ukimwambia mtu ndugu, ulipiga gitari lakini haukupiga mzuri, oh, wananionea, oh, wananidharau.
They say, brother, you were playing guitar, but you didn't play well. Oh, they neglect me. Oh, they neglect me.
Ndugu, ulihubiri lakini ungelifanya tena hivi ingelikuwa mzuri zaidi.
Brother, you preach. But if you could do this, this could be more better.
Oh, mbona wananifuatilia sana?
Oh, why are they following me?
Haupendi watu wakwambie ya kwamba ulifanya jambo vibaya.
You don't want people to tell you that you've done something wrong.
Wakati unapofanya jambo vibaya, hilo jambo ingawaje utaifanya na unamaliza, hakuna mshahara juu yake.
When you're doing something wrong, even if you do it and you finish, there is no payment on it.
Hatutasoma hii andiko, lakini utasoma nyumbani katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4,
You won't read this, but you're going to read at home. In Genesis chapter 4, you read from verse 4.
soma mstari wa 2 hadi wa 8 pale utakutana habari za Abel pamoja na ndugu yake Kaini.
You're going to read about Abel and his brother Cain.
Mungu anahitaji sadaka kwao,
God wanted the offerings from them.
waweze kumtolea Mungu sadaka ili Mungu aweze kupendezwa na sadaka yao, na kama ni baraka Mungu aweze kuwabariki.
He wanted them to give offerings so God can be rejoiced by these offerings. If the blessing God to bless them, the Bible says, and in this Abel, he was a shepherd.
Biblia inasema hivi, eti huyu Abel kazi yake ilikuwa ni kuchunga wanyama, ufugo wa baba yake.
He was taking care
Kazi yake ilikuwa ni kuchunga hizi ufugo, na alikuwa responsible wa hizi.
of all the animals. So he was responsible for this.
Na wakati Mungu anamuomba, Biblia inasema eti alienda tu kwenye ufugo wake na akakamata hiyo ng'ombe nono sana, anakamata hiyo ya mzuri sana, anasema hii ndio nitamtolea Bwana wangu.
And then when God asked him, and then he went in his land, and then he took a good one, said, I will give it this to my master.
Lakini Biblia inasema hivi, eti huyu Kaini naye ambaye alikuwa anachokipenda mashamba, eti akaenda kamata vile viozo, anatazama matunda mzuri, anasema no, hii ni ya kunifaidisha mimi.
But the Bible says, but Cain, who was a farmer, he went and took what was not right. He didn't took what good fruits. He said, this is to make me rich.
Kwanza hii matunda ni ya kulunguza tu, moshi tu ya bure hivi, kwa mimi naweza kamata vya mzuri.
All this is just to burn. Just any. How comes I will take the good one?
Lakini akasema hapana, nitakamata vya kuoza vya mubaya.
Oh, I will take what I wanted.
Eti wakati ameenda kutia pale na kuteketeza hii matunda, eti Mungu hakupendezwa nayo.
So when he took it to the offerings, to the sacrifice, God was not happy with this.
Na wakati Mungu hakupendezwa nayo, akamwambia Bwana tusaidie sana.
And when God was not happy with this, God told him, may God help us.
Na Mungu akapendezwa na hii sadaka ya Abel ndugu yake.
And God was happy with the offerings of Abel.
Wakati unapofanya jambo mbaya, ingawaje umeifanya, unapoteza muda wako bure mno.
And when you're doing something wrong, even if you're doing it, you're wasting your time.
Bwana tusaidie sana.
Praise God.
Ndio maana tunawahimiza watu, kama uko mwimbaji, usikaze jinsi uko naimba leo, usiimbe vile kesho.
That's why we encourage people. If you're a singer, if you're singing today, don't sing the same tomorrow.
Amen.
Amen.
Nazoea kusema, mimi nazoea kuleta mfano kwa Papa Eugene pale.
I always say from example from Papa.
Nafikiri yeye hawezi kuanzika juu wengine wanakuanzika wakati tunasema.
He will not be annoyed because other people sometimes they do.
Wakati iko nakamata maimaji zake za kwanza tungali kudiroshe kule.
When we were there in the Rocher taking his first image, those images were not clean.
Hazikuwa clean. Lakini zilitoka tu.
But he was already put it on YouTube.
Naye akakuwa anasema mbona hii image haiko mzuri leo?
And he was why this image is like this?
Kesho tena anafanya mambo mengine.
So tomorrow he will do the same.
Saa zingine tunakuwa nakutana naye.
Sometimes we meet him here.
Asema leo pastor nimepata software nyingine.
Now he said, Pastor, I got the software to now clean my images.
Yenyewe itakuwa na clean zile image sasa mzuri. Na kweli wakati image nyingine inatoka, asema ile mara imekuwa mzuri sana.
When his second image came, oh, that one is good.
Mnaona kaka kamera haka.
Do you see this camera?
Image ambazo ziko zinatoka leo, hautajua kama ni ka kamera ka hivi.
The image which are coming out, you will never know that this is the camera taking those images.
Sijui kama mko watemwe kama mnaona kama sijui.
I don't know if you watch these videos.
Sababu amejikaza ndani ya kazi yake.
That means he's making effort in his work.
Nilianzaka vibaya na ninahitaji kuperform, kutengeneza, kuperfectionner mambo niko nafanya.
He started in the wrong way, but he needed to perform what he was doing.
Na watu wengi hawapendi kuambiliwa ya kwamba umefanya jambo mbaya.
And many people, they don't want to listen that they have done wrong.
Wanapenda ingawaje wamefanya mbaya, mwambie felicitation, umefanya bien, naye afurahi vile.
Even if they have done something wrong, say, good, it's a good work, go ahead, and he rejoice.
Lakini unajua ya kwamba wakati wanapokuencourage mabaya,
But when they encourage in the wrong way,
unaendelea kuwa yule ambaye Biblia inasema eti na wale wachafu waendelee kuchafuka.
you will become what the Bible says. And those dirty people will be dirty.
Lakini wakati utakwambia ndugu umechafuka leo, oh, nimechafuka, kumbe inabidi niwe safi kesho.
But if you say, brother, you're dirty. Oh, I want to clean myself.
Na Mungu anakusaidia hivi.
And God will help.
Na huyu ndugu Kwa ajili ya hii ambayo Mungu amemwambia eti sadaka yako mimi sikubali.
And this came because of what God said, I don't accept your offering.
Sababu ilikuwa ya vibaya.
Because it was wrong.
Ila hasira ikafanya aende uwa ndugu yake.
Because of that, he went and killed his brother.
Kumbe wakati uko unafanya jambo vibaya na wakati wanakuambia nayo, utakwazika bure, utalumiza watu bure, utahukumu watu bure.
So when you're doing something wrong, and what they tell you, you just amend for nothing. You will judge people for nothing.
Kumbe na wewe ndio mwenye problem.
And you are the problem.
Lakini usipoteze muda wako bure.
But don't waste your time.
Wakati unajua hii jambo siko naifanya vizuri, kama unahitaji kuiacha, uiache ufanye ingine.
If you know you're not doing it right, if you want to leave it, leave it and do something else.
Kama unahitaji kuitengeneza hiyo vizuri zaidi, tengeneza hiyo vizuri zaidi, na Mungu atakubariki.
If you want to perform, perform it and do something. And God will bless you.
Jambo la nne na la mwisho, watu wanafanya kazi na manunguniko.
And the fourth, which is last, people are doing work with murmuring or complaints.
Bwana tusaidie sana. Na hii ndio andiko ambayo tumesoma ndani ya Luka 10.
And this is what we had in Luke chapter 10.
Hizi ni habari za Yesu.
This is about Jesus.
Yesu ambaye alikuwa rafiki wa jamaa fulani.
Jesus was a friend to this family.
Na ndani ya hii jamaa tunajua ni jamaa ya huyu ndugu Lazaro.
And we know it, Lazarus' family.
Na huyu Lazaro amekuwa na wadada wawili, Martha pamoja na Maria.
And Lazarus had two sisters, Martha and Mary.
Na hao wadada ikawapendeza siku moja wakaribishe Yesu nyumbani.
And these sisters, it was for them good to welcome Jesus.
Biblia inasema eti huyu dada mmoja Martha akasema, kama mgeni hawezi fika tu nyumba na nimwache hivi, hakuna taka ji, hakuna taka semule, hakuna taka na kale.
And the Bible says this sister Martha said, a visitor will not come home and leave it like there's no even a juice. There's not even something to eat. There's not even something like this.
Labda alifikiria vizuri kameme, haikuwa jambo mbaya.
But she was thinking right. It wasn't bad.
Lakini dada yake Maria, Biblia inasema eti alienda kwenye miguu ya Yesu, iko anasikiliza vile Yesu iko anasema, sababu Yesu mwenyewe iko alikuwa tunazungumza maneno mazuri ya kuwahimiza watu, ya kuwaonesha ufalme wa Mungu, ya kuwaonesha watafanya nini ili wawe washindi.
But her sister Mary, she went on the feet of Jesus, listening to the teaching of Jesus. Because the way Jesus worked was taking care of good word, showing them the kingdom of God, to tell them what to do, so they can overcome.
Na hii ilikuwa maneno ya kuwajenga sana.
And this was to help them.
Na dada yake Martha naye yuko kule kukwizini, naye anahangaika, anasema no, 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 haiko mzuri Yesu atoke mwetu na hakukula taka semule, na hakupata taka juisi, na hakupata taka chai.
And now the sister Martha is there cooking. Now she's disturbing herself. It's not good, Jesus, out of a house without eating, not taking something, or getting something.
Amefanya jambo mzuri, lakini sikiliza jambo mbaya ambayo imeingia.
She was doing good. But listen what came in.
Ingawaje ni jambo mzuri ambalo yuko anafanya, lakini akatoka tena akamata kuraji, anaanza mwambia Yesu, uniambie hata huyu Maria, mbona iko anaikaa kwenye miguu yako, umwambie hata na mimi kunisaidia kukukwizini.
Even if this was good that she was doing, now she left and now she told Jesus, why don't you tell Mary? She's even sitting on your feet. She can't even come to help me to cook.
Watu wamependa sana wawasaidie.
People, they want to be helped.
Labda uko mwimbishaji,
Maybe you are a worshiper.
wakikupatia utaimbisha leo,
If they ask you, gonna sing today, you're happy.
unafurahi. Wanakupatia utaimbisha kesho,
You're gonna sing tomorrow,
bo unafurahi tu.
you're a little bit happy.
Kesho yake tena si ni wewe.
If they say a third time it's you.
Maanake hakuna wengine ambao wanaweza fanya kazi.
So there's no other people who can do this.
Watu wanapenda tu wasaidiwe.
So people, they want to be helped.
Kama wewe Mungu amekuchagua kufanya kazi pale, ndio maana mimi siwezi ona vibaya kama Mungu amekutia hapa kwenye madhabahu, eti wewe ndio utakuwa unawahudumia watu kila dimanche, na kama uko unabariki watu kupitia neno ambalo Mungu amekupatia, ubaya uko wapi?
If you, God has chosen you to do the work, I will never see wrong. If God puts you here, you will be helping people every Sunday. And if you're blessing people through the word God gave you, what is wrong with you?
Ya mzuri ni kwamba tu watu wapokee kile ambacho Mungu amewatumia kukupitia wewe.
The goodness is that people are receiving what God has sent through you.
Hata mchungaji anazoea kusema hivi, haiko vibaya kama mtu anaweza kuimbisha praise and worship leo, aimbishe tena kesho, aimbishe tena kesho yake, aimbishe tena kesho yake, kama bado kanisa la Bwana liko linatoka mahali na kwenda mahali pengine kupitia hicho chombo, ni baraka kutoka kwa Mungu.
And even the pastor always say, it's not bad if someone can direct the praise and worship, and then tomorrow, and then even after tomorrow, and then even after 1 month. If the church of God is going from this level, the other level, through this instrument, this is a blessing from heaven.
Kwa nini tulete mapermutation? Leo ni turu yangu, kesho turu yako.
Why you bringing permutation? This is you.
Hata kama unafanya mbaya, bora tu na wewe umefanya.
Even if you're doing wrong, go ahead.
Ndugu, tunapoteza muda wetu bure.
We're just wasting our time, brother.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we together?
Martha analia, anasema no, unipembelezee dada yangu, mimi nasumbuka sana na kazi za mafiga.
Now Martha is crying. Say, please tell my sister, I'm just suffering here in the kitchen.
Yesu naye alipasha kuwa furahi wakati wanamletea chakula kwenye meza, naye alipasha kufurahi wakati wanaleta juice.
Now Jesus could be happy that they will bring food for him to eat. He could be happy if they bring a juice.
Alipasha labda kufurahi wakati iko kule kwenye salon na iko nasikia kama mchuzi kama anatoka kule, na anakuwa na confiance sasa, hapa nitakula leo.
Jesus could be happy, smelling some good smelling from the kitchen. Said, today I'm gonna make it.
Mimi najua alikuwa anafurahia hiyo, lakini jambo mbaya ambalo hakufurahia, ni kuona jinsi huyu dada amefanya hii kazi na iko nanungunika, watu wameniachia kazi, watu mimi tu ndio wanaona mimi wa kufanya hii.
He was happy about that. But One thing that he was not happy with is to see that this sister have done this and complaining. People are leaving the work for me. Only me, only me.
Inawezekana wewe ndio unabariki watu, fanya ile ambayo unafanya.
Maybe you're the one blessing people. Why what you doing?
Ninaamini ya kwamba wakati Yesu angemletea hiyo chakula kwenye meza, na anaona huyu dada tu alihangaikia tu chakula kule
I believe that when Jesus, they could bring food and see that that sister endured there and they bring it on the table, could thank God there.
na anaileta kwenye meza, alipasha kushukuru Mungu pale, eti ninabariki hii chakula na ninabariki ambaye amekiandaa.
I bless this food. And I bless the one who made it.
Si baraka zinamjia pia.
This was a blessing to Martha.
Lakini unajua langaji ambayo Yesu alikuwa sema,
But you know what Jesus said?
eti unajua nini?
You know what?
Dada yako alichagua fungo njema.
She chose a good place.
Nikusema unaweza chagua fungo ambayo ni njema, lakini unaichafua mwenyewe kwa sababu ya ile ambayo unafanya, kwa ajili ya manunguniko yako, kwa ajili ya madhaifu yako, kwa sababu haujue kugomboa muda wako kile ambacho uko nakifanya.
You may choose something that is good. And yourself, you make it dirty. Because of what you're doing. Because of your complaining. Because of your weaknesses. Because you don't know to gain your time through what you're doing.
Asubuhi ya leo neno ni kwako, neno ni kwangu pia.
Today, this is your word. And the word is for me.
Tusipoteze muda wetu.
We shouldn't waste our time.
Tuangalie wapi ambapo tumeanguka, tuangalie wapi ambapo tumepotezea muda, ili tukaweze kufanya ile ambayo Mungu ametutia.
Let us see where we have fallen. Let us see where we have lost our time. So we can do what God called us to do.
Na hii itakuwa baraka kwetu, itakuwa baraka katika jamaa zetu, itakuwa baraka katika society tunayoishi, itakuwa baraka katika kanisa letu, itakuwa baraka katika ulimwengu mzima.
This is going to be a blessing to us. It will be a blessing in our families. It will not be a blessing in our society. Be a blessing in our church. It will be a blessing in the entire world.
Na wakati Bwana wa kazi anaporudi
And then when the master of the work will come, he will give you
atakupatia zawadi. Lakini kama haufanyi kile ambacho unapaswa kufanya, wakati uko unapoteza muda wako, ingawaje ni ndani ya kanisa, ingawaje wewe unawazia ni kazi ya Mungu, lakini utalipiwa katika uaminifu ambao ulifanya kazi yako.
a gift. If you don't know what you're doing, even if it's the church, even if you think this is the work of God, but you will pay in the fullness of what you've done.
Kama haukuifanya na uaminifu, kama haukuifanya vizuri, kama ulifanya huko unanungunika, hakuna malipo kwako.
If you didn't do it faithful, if you didn't do it right, if you're doing it by complaining, there is no payment.
Kama ni ya kidogo ifanye katika uaminifu.
If it's small, do it in faithfulness.
Kama ni ya kidogo uifanye jinsi Mungu amependa uifanye.
If small, do it according to the will of God.
Unapitia yule ambaye anapenda afanye akuwe na vitu vya maimpression kubwa
You are more greater than the one who want to do the great things.
na havifanye mzuri, ama anavifanya juu ya kujipendeza mwenyewe.
And you will never do it right. Or doing by making to show himself.
Lakini ile kidogo ambayo Mungu ameweka ndani mwako, inawezekana Mungu amekuweka huko kanisani usapoti tu hii kazi financièrement,
But the small God has put in you. Maybe God put you in the church to support the church by your finances.
na usitamani mambo mengine.
And don't desire other things.
Wewe tu kuwe naangalia sawa na walitoa hivi.
Oh, they give like this.
Wewe unasikia ile ndio susi yako, oh, ingelikuwa hata zaidi ya pale.
Oh, it could be like more than that.
Mungu nipatie mimi zaidi na mimi nikuwe natoa zaidi.
God give me more so I can give more.
Labda wewe unaangalia, oh, waliimba hivi, Mungu na mimi nisaidie nikuwe naimba.
Or maybe you see how it sings, God help me so I can sing.
Mungu na mimi napenda nikuwe hivi.
I want this to be like this.
Bwana tusaidie sana. Na Mungu atatazama, oh, kumbe unasusia kazi.
May God help us. And God will see that you have that feeling of the work.
Kile kidogo ambayo Mungu ameweka ndani mwako uifanye katika uaminifu.
The small God put it near. Do it in righteousness.
Na Mungu ambaye ni mwaminifu atakulipa katika uaminifu.
And the God who is faithful, He will pay you in His faithfulness.
Basi Mungu abariki neno hili kwangu na kwenu.
May God bless His word to you and
Amen.